Na mtugeukie katika Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo mkuu wa magereza nchini Kamishna Jenerali Dr. Juma Malewa ametoa wito kwa askari wa jeshi hilo kutumia kikamilifu rasilimali zilizoko ndani ya vituo vyao kutengeneza vifaa vitakavyotumika kujenga nyumba za makazi ya askari wa jeshi hilo kwa gharama nafuu.
Kamishna Jenerali Malewa ameyasema hayo mkoani Pwani baada ya kufanya ziara ya kutembelea mkoa huo kukagua miundombinu katika gereza la mahabusu la Mkuza, picha ya ndege, gereza la Kigongini wilayani Bagamoyo na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa zahanati katika gereza la Mkuza. Mwanahabari wetu Joseph Chewale ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamishina Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini Juma Malewa ameanza ziara ya kikazi ya siku mbili mkoani Pwani kukagua hali ya miundombinu katika magereza yaliyopo katika mkoa huo pamoja na nyumba za watumishi, ambapo amezungumzia pia mkakati wa serikali wa kuendelea kuwajengea nyumba askari wa magereza, ukarabati wa nyumba chakavu pamoja na kuangalia uboreshaji wa maslahi yao. Akizungumza mara baada ya kukagua gereza la mahabusu la Mkuza lililopo Kibaha, Kamishna Jenerali Malewa amewasa askari wa jeshi hilo kutumia vyema rasilimali zilizoko katika vituo vyao vya kazi kutengenezea vifaa vitakavyotumika kwenye ujenzi wa nyumba hizo kwa gharama nafuu ili kupunguza mzigo kwa serikali.
Pamoja na changamoto nyingi ambazo nimezikuta, changamoto kubwa ni kuhusu makazi ya askari. Nyumba za askari hazitoshi na zilizokuwepo zimechakaa, zingine zinahitaji ukarabati mkubwa tu. Kwa hiyo nimekuja kujionea mwenyewe hali halisi ilivyo, ili nikirudi ofisini nione tunafanyaje ili kuweza kusaidia angalau kuzikarabati na kuziweka katika hali nzuri ili ziweze kukalika. Lakini kubwa tunalotaka kwa askari wetu ni kutumia rasilimali zilizopo ndani ya vituo vyao.
Katika ziara hiyo, Kamishna Jenerali Malewa pia amekutana na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo, ambapo mbali na kuzungumzia swala la makazi duni ya askari, pia mkuu huyo wa mkoa amemuomba Kamishna Jenerali wa Magereza kuangalia namna ya uboreshaji wa maslahi kwa watumishi wake.
Tujaribu kuangalia hawa watumishi wa ngazi za chini. Unajua yes, mara nyingi tunawasahau sana. Sio yote. Hawa watumishi wa chini ambao kwa kweli mara nyingi wanafanya kazi kubwa sana. Ni vyema pia tukawa tunawapiga jicho, jamani, lakini naendelea vizuri, napata mishahara yangu vizuri, napata na fringe benefits nyingine ambazo zipo, napata vizuri.
Katika siku ya kwanza ya ziara hiyo, Kamishna Jenerali wa Magereza ameweka jiwe la msingi ujenzi wa zahanati katika gereza la mahabusu la Mkuza na kuahidi kuipatia zahanati hiyo vifaa vya kisasa, huku mkuu wa magereza mkoa wa Pwani Kamishna msaidizi Boindi Mwambingu akibainisha kwamba zahanati hiyo itakapokamilika itasaidia kuimarisha upatikanaji wa huduma za matibabu kwa askari na wananchi wanaoishi jirani na gereza hilo.
Ameweka jiwe la msingi na kuzinduza ujenzi wa zahanati nzuri ambayo ameahidi na kutupa vyombo vizuri vya kisasa.
Kesho Kamishna Jenerali wa Magereza Juma Malewa ataendelea na ziara yake katika wilaya za Kibiti na Rufiji, ambapo atatembelea gereza la Kibiti na Utete. Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Kutoka Pwani tuelekee sasa mkoani Kagera kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo kituo cha